2024 bana, zimefanyika collaboration nyingi sana na ngoma ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu 2024 ni nyingi sana. Yani tukianza kuzicount hapa hit song ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu 2024 hatuwezi kuzimaliza bana. Tuseme thanks kwa wasanii wetu ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwa mwaka huu 2024 kwa kuweza kuachia hit song kali kinoma noma. Kila mmoja ameweza kupambana kwa namna yake kuonesha na kujitumua, kuonesha ule uwezo wake ambao anao kupitia bana talent au talanta yake ya muziki. So kwenye kiwanda cha muziki bana, hatuwadai watu wetu kwa sababu bana they done a lot, wamefanya vitu vingi sana kwenye game. So shout out kwa kila msanii ambaye amehakikisha mwaka huu 2024 bana mashabiki zake huwa wanakatika kiu kabisa kwenye section ya industry hapa Tanzania wakuweza kuachia ngoma kali sana katika ambazo zile zimeweza kutoka mwaka huu 2024. Bana, mimi nikukumbushe usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update, kwa sababu mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakifurahia kile kitu ambacho tunawapatia kadi siku ambazo zinakuwa zinasogea. So mimi naitwa Chris JR, the most inexpensive presenter of the all time. Hakikisha tunabakia na mimi hapo hapo ulipo ili nikutajie bana collaboration ambazo zimeweza kufanya poa sana kwa mwaka huu 2024 kutokea hapa Tanzania. Ni zipi ambazo zimeweza kuchukuliwa poa sana, zimeweza kupendwa au kutazamwa zaidi na Watanzania kutoka hapa 255? Bana, ni ngoma 20 au collaboration 20 ambazo zimeweza kupendwa zaidi kwa mwaka huu 2024. So unataka kufahamu bana ngoma gani ambayo imeweza kuingia na collaboration ipi ambayo imeweza kuingia katika hizi nomination au katika machagulio haya, au ni ipi ambayo msanii gani ambaye ameweza kuhusika zaidi kwenye collaboration nyingi kati ya hizi ambazo naenda kukutajia hapa. So bakia na mimi kuanzia hapo hapo ulipo, alafu tutajua nini ambacho kinakwenda ku happen. So bana, twenzetu. E bana, mwaka 2024 wasanii wa Tanzania wameshirikiana sana of course kwenye collaboration ambazo zimekuwa zikitoa na zikuwa zenye mvuto mkubwa bana kwa mashabiki na kuongoza kwenye chati ndani na nje ya Tanzania hapa na kuletea collaboration 20 bana za wasanii ambao of course wamezifanya na zimekuwa pendwa sana kwa upande wa Tanzania. Of course mimi naitwa Chris JR. Of course ni kama miezi 10 iliyopita kuna collaboration ambazo zimeweza kutoka mpaka sasa hivi zimekuwa pendwa sana. Tuanzie nafasi ya 20 then to the drop mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 20 ni ya kwake Billnass akiwa na Juma Jux, ngoma inaitwa Maboss, moja ya track ambayo imeweza kufanya poa sana kwa mwaka huu 2024. By the way, kulikuwa kuna mvutano baina ya Dulla Makabila na Billnass. Billnass akiwa akidai kwamba hii collaboration, hii ngoma ni ya kwake na ilikuwa imepangwa aweze kufanya na Dulla Makabila between Dulla na Billnass, lakini Billnass akaamua kuswitch na kuweza kumtafuta Juma Jux, jambo ambalo limfanya Dulla Makabila kuweza kublame sana kitendo hicho, huku akidai kwamba ngoma hii hapa ni ya kwake. So ilikuwa ni issue ngumu sana, lakini by the way ngoma iliweza kuachiwa na ikatoka ikawa poa sana, moja ya ngoma ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi kwa mwaka huu 2024. Lakini 19 inaitwa Mwakitale kwa Chino Kid akiwa na Rich Mavoko, moja ya track ambayo ina sound kwa mfumo fulani hivyo mapiano, na imekuwa bomba ngoma ambayo imekuwa inafanya poa sana kwenye club band na kila sehemu ambayo inakuwa inadunda. Ni ngoma ambayo ilirudisha Chino bana Rich Mavoko kwenye game kwamba na Chino Kid alikuwa ni dancer wa Rich Mavoko way back, so imekuwa kama ni shukrani fulani kuweza kumrudisha kwenye game, kwa sababu tunatambua sasa hivi Chino amekuwa ni msanii ambaye yuko kwenye top sana ya artist ambao anafanya poa hapa Tanzania. E bana, amekaribia kuachia EP yake ambayo inaitwa Sumu na ametarajia kuiachia katika mji wa Morogoro pale Ifakara, huko ambako ni nyumbani kwake, ataienda kuiachia hiyo EP yake ya Sumu. So moja ya mkwaju ambao umeweza kutoka kwenye hiyo Sumu unaitwa bana Bongo Man, na ni Bongo Man ambayo imeweza kufanyiwa challenge na mtu mzima Diamondplatnamz kupitia ukurasa wake wa Insta story, jambo ambalo aliweza kumshtua sana Chino na kumwambia Diamond kwamba it is better and it is good kwamba umeendelea kutusupport vijana wako, umekuwa mfano mzuri sana. So ameweza kutangaza pia remix ya Bongo Man akiwa na mtu mzima Diamondplatnamz. Lakini hii 18 inaitwa number 1 Billnass na Mbosso, 17 ni Romeo Darasa akiwa na Official Zuchu, 16 ni Fallen Angel Official Kiba akiwa na Billnass. So Billnass ilikuwa ni collaboration ya pili kwenye A-list hii hapa. Ya 15 inaitwa Away ya kwake Marioo akiwa na Harmonize, lakini 14 inaitwa Yule AY akiwa na Marioo.
13 inaitwa Nibusu, ni Barnaba Classic akiwa na Yami, lakini pia akiwa na Mbosso Khan. Lakini Yami ni ngoma yake ya pili ambayo inakuwa na Mbosso. Ya kwanza inaitwa ni hii ambayo inaitwa bana Nibusu, lakini ya pili inaitwa Nitadumu Naye. So 12 ni ya kwake Harmonize, ni Dharau, akiwa Harmonize na mtoto kutokea pale Konde Gang anaitwa Ibra, inaitwa Dharau. Ni moja ya mkwaju ambao ulikuwa bomba na ulimrudisha Ibra kwenye game baada ya ukimya almost kama miezi 6 hivi kwenye game, akaja kuja ngoma inaitwa Dharau, alikuwa na Harmonize. Mpaka sasa imeshasikilizwa au kutazamwa na watu milioni 14 katika mtandao wa YouTube. Bana, 11 ni nani? D-Voice akiwa na Zuchu. Bana, wameshafanya collaboration kama tatu mpaka sasa hivi, imekuwa collaboration bomba sana. Ya kwanza inaitwa Bam Bam, lakini ya pili inaitwa Nani, moja ya track ambayo inafanya poa sana. 10 ni Hatari, Alikiba akiwa na Jay Melody, na 9 ni Poa, Mausama akiwa na Nandy. Lakini 8 Disconnect ni Harmonize akiwa na Marioo. So inakuwa ngoma ya pili ambayo inamkutanisha Harmonize na Marioo na kwa mwaka huu 2024. 2024 ameweza kuachia ngoma tatu by the way. Mpaka hapo ameshachia ngoma ya kwanza ikiwa inaitwa Naogopa. Ilikuwa ya ngoma hiyo ambayo ilitoka 10 na 30 Aprili mwaka 2022. By the way wakaja kuachia Februari 21 ngoma ikiwa inaitwa Far Away, na hapo 15 Mei wakaja kuachia Disconnect, na 29 Disemba Novemba wakaachia ngoma inaitwa Wangu. Lakini ya saba ni Mazoea akiwa na Mazoea ya Darasa akiwa na Harmonize. E bana, moja ya mkwaju ambao ulifanya poa sana. 10 na makini nafasi ya sita Tunapendana, D-Voice akiwa na Mbosso, moja ya track ambayo imeachiwa hivi karibuni na inafanya poa sana. Lakini ya tano ni Sensema, Rayvanny akiwa na Harmonize, moja mkwaju ambao almost views kama milioni 15 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini ya nne ni Da Official Kiba akiwa na Nandy, na ya tatu ni Far Away Genius 6 akiwa na Lil Jay Melody, na ya pili ni Wivu akiwa DJ Mushizo Utawaua Face J Combat Baddest 47 akiwa na Ibra. Lakini nafasi ya kwanza imeweza kukamatiwa na mtu mzima anaitwa Diamondplatnamz ikiwa na almost bana watazamaji milioni 40 na points. Lakini Mapozi ni ngoma ambayo imeweza kupendwa zaidi kwa mwaka huu 2024, ikiwa ni Diamondplatnamz akiwa na Mr Blue, lakini akiwa na Baisa bana Nyani Mzee akiwa na Jay Melody, imeweza kuwa ngoma ya kwanza ambayo imekuwa pendwa zaidi kwa mwaka huu 2024. Bana, kupitia comments namuona bana Dayo akaweza kuuliza huu mwaka remix with featuring Rayvanny mbona haipo kwenye ngoma ambazo zinaweza kutazama zaidi mwaka huu 2024? So unaweza kuachia comments yako tuweze kuona ngoma gani ambayo unahisi ni pendwa sana kwa mwaka huu 2024 katika hizi A list ya ngoma ambazo zimeweza kutajwa hapa, ambayo unaona haipo na inatakiwa kuwepo, ambayo inastahili kuwepo hapa. Disha comment yako, then nitakuja kuisoma hapa baadaye sana. Mimi naitwa Chris JR, the most inexpensive presenter of the all time. Tukutane baadaye kidogo.